Heaven and open heaven. Hmm? Kuna concept Roho Mtakatifu anaidrop katika roho yangu wakati nikiabudu. Naweza kukusaidia. Sio somo actually, it's just ninataka tu ku open heaven versus closed heaven. Alafu nitakuja tu tunakoelekea closed heaven. Sasa mbingu kufunguka, nisikilize. Haleluya. Hakuna kitu kinaweza kutoka kwa Mungu. Tukitumia mtazamo ambao tumeuzoea kwamba Mungu anakaa mahali pa juu na sisi tunakaa mahali pa chini. Kwa maana hiyo ya mawinguni, watu wanaamini Mungu yuko kwenye mawingu, lakini mbinguni sio lazima, haimaanishi ni mawinguni. Heaven is a elevated place. Ni mahali, yani mahali pa, na leo amezungumza mahali palipoinuka kwa muktadha wa kuna mahali palipoinuka na mahali pa juu. Hiyo mahali pa juu ndio hapo amezungumza kwa muktadha wa somo la leo ambalo ni Second Kings, Wafalme wa Pili sura ya 21. So na ni katika physical lakini pia katika spiritual. So Mungu, mbingu ni elevated pia. Concept ya mbingu ni mahali pa juu, si ndio? Mahali pa juu maana yake is place of focus. Watu panabeba focus ya watu, kama mahali ambapo they focus for power. Amen. Watu wana focus kwa ajili ya power au existence, panakuwa ni mahali pa juu pale. Sasa tunasema mbingu kufunguka na mbingu kufungwa. Nataka kuanza kitu pale kwamba mbingu, hakuna kitu kinachoweza kuhappen kwenye maisha ya mwanadamu kama hapo panapoitwa mbingu au hapo anapoamini yeye ni mbingu au hapo ambapo anaamini ni high place kwake pamefungwa. Kufungwa maana yake nini? Kama pamefungwa maana yake lango likifungwa maana yake hamna kinachoweza kuingia wala hakuna kinachoweza kutoka. Ndio maana ya lango kuwa wazi au lango kufungwa. Sasa nataka nianze tu kwa ufupi. Leo hatuna muda mwingi na I don't know. Open heaven ni nini? Open heaven. Hii ni utangulizi, hata sio somo langu. Somo letu tunaendelea lile lile mtiririko wetu wa mambo ya kukabiliana na roho za umaskini na nini na vitu kama, lakini nataka kwanza sasa mbingu iliyofunguka tafsiri yake ni kwamba kunakuwa na mihali ambapo kunakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na yasiyozuiliwa kati ya mbingu na dunia. Kwa swala la mbingu kufunguka ni swala la kunapokuwepo na mawasiliano ya moja kwa moja kati sasa dunia na mbingu, au kati ya mtu na Mungu, na huyo mtu ana sense. Yaani unapokuwa mbingu inapokuwa imefunguka, dunia ina sense, mbingu ina sense, lakini pia mtu anayeabudu ana sense na anayeabudiwa ana sense. Yaani mbingu ikikufungukia utajua. Maana yake nyingine, kunapokuwa na hiyo hali ya mawasiliano yaliyo hai kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, maana yake kunakuwa na awareness. Lazima hawa wanaowasiliana wote wanajua. Haleluya. Kunakuwa na awareness. Amen. Unakuwa unajua. Na inapokuwa kuna kizuizi pia unajua. Ni sasa unapompigia mtu simu, haleluya. Unapopiga mtu simu utajua hii simu imepokelewa au haijapokelewa. Na wale makampuni ya simu kuna namna wamefanya, wanakujulisha tu, tunaweza ukajua tofauti ya simu ambayo imeingia, simu ambayo imekuwa blocked. Unaweza ukajua wamekupa milio tofauti tofauti. Mtu akikublock kuna namna kuna mlio tu ukiusikia utajua huyu kani block. Maana nafikiri kublock hairuhusu hata kuna namna inakataga yani. Lakini pia iliyo drop kuna imeingia lakini ikadrop, labda network ikasumbua, kuna namna yake pia. So cha msingi ni kwamba hawa wanaowasiliana wanakuwa wanaelewa. Kunapokuwa na mawasiliano lazima utajua, na kunapokuwa mawasiliano hayapo au yako yameharibika au yameingiliwa pia utajua. Haleluya. Sasa nakuombea asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, Mbingu zako ziwe wazi, awareness yako iwe wazi kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa swala la mbingu kufunguka ni swala ambalo kunakuwa na mawasiliano, amen, kati ya nani? Mbingu na dunia, au kati ya Mungu na mtu pasipo kuzuiliwa. Halo. Sasa kunapokuwa na mbingu kufunguka, inapokuwa imefunguka kunakuwa na kitu kinaitwa, kunakuwa na neema. Yaani kwa nini ni muhimu mbingu yako kuwa wazi wakati wote? Nafikiri that's what nataka. Kwa nini ni muhimu kuhakikisha mbingu yako iko wazi? Maana yake, kwa nini ni muhimu kuhakikisha kwamba wakati wote kunakuwa na nini? Na mawasiliano yasiyo nini? Yasiyozuilika kati ya mtu na Mungu. Halo, kwa nini? Cha kwanza, kunapokuwa na mbingu, muhimu mbingu kuwa imefunguka wakati wote. Au yes, kunapokuwa na mawasiliano wakati wote kati ya mtu na Mungu, kwa sababu mbingu inapokuwa imefunguka kunakuwa na neema au uwezesho wa kipekee wa kiungu. Always kunapokuwa na mawasiliano yasiyozuiliwa au mbingu kuwa wazi, ndio tafsiri yake. Cha kwanza kinachotokea wakati huo kunakuwa na neema ya kipekee. Haleluya! Kunakuwa na neema ya nini? Ya kipekee au uwezesho usio wa kawaida wa kiungu pale ambapo mbingu inakuwa wazi. Asubuhi leo mbingu yako ifunguliwe wazi kwa jina la Yesu. Kwa mahali popote ambapo channels za mtu au zako za mawasiliano ziko blue au ziko blocked, zizibuke katika jina la Yesu. Na kwa tafsiri nyingine, mbingu yako ifunguke. Si kama naongea na watu. Mbingu ya kila mtu ifunguke. Kwa kunakuwa na neema ya nini? Ya kipekee. Ni wakati tu mbingu ziko wazi ndipo Mungu au ndio neema ya Mungu au uwezesho au msaada wa Mungu unaweza ukawa realize. Yaani mtu anaweza akarealize, anaweza akaupokea msaada au neema au uwezesho wa nani? Wa kiungu. Asubuhi leo msaada au neema ya kiungu iwezeshwe kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Manake mbingu yako iwe wazi na iwezeshe neema na msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Kama nazungumza na mpe Yesu makofi. Kwa kunakuwa na neema ya kipekee. Ndio maana whatever we do, whether tunapoimba, tunapofanya nini, when we pray, ni namna mojawapo ya ku maintain, kuhakikisha mbingu zetu ziko wazi. Haleluya! Kwa sababu mbingu ikiwa ime close, chochote unachofanya hakiendi, yani hakiwezi, kinabaki kwenye ramu hiyo. Sio kama nazungumza na mtu. Mbingu ya kila mtu ifunguke na mbingu za mahali hapa na stay open kwa jina la Yesu. Ndio maana Mungu akitaka kufanya kitu mahali permanent, cha kwanza atahakikisha heaven is open, atahakikisha kwanza anafanyaje? Anafungua mbingu. Na wakati mwingine hafungui tu alafu akaiacha, atafanya muundombinu wa kuhakikisha mahali hapa ambapo anataka kuestablish jambo panabaki pako open, ile portal inakuwa open. Unaona kwenye ile story ya Yakobo na malaika. Haleluya! Wakati Mungu anataka kufanya jambo kwenye maisha ya Yakobo, Yakobo anadai baraka. Haleluya! Biblia inasema Yakobo, heaven open. Na Yakobo aliona mbingu imefanyaje? Imefunguka, malaika wanapanda na kushuka. Wakati mbingu inapofunguka ndo Ayubu na nani? Yakobo anapokea vitu vya kiungu, anapokea hatima ya kiungu, anapokea hatima yake, anapokea generational blessing ambapo inakuja kufanyika kuwa Israel, kuwa baba wa mataifa mengi. Haleluya! Ni wakati ule heaven is open, ndipo mbingu inaweza ikaoperate, ndipo neema ya Mungu inaweza ikaoperate. Mbingu za mtu mmoja zifunguke, mbingu ya mahali hapa ifunguke, mbingu ya familia yako ifunguke, mbingu ya kama nazungumza ifunguke kwa jina la Yesu. Kwa kunakuwa na special grace. Unaona ile una experience kama tu unahitaji msaada wa Mungu, by the time heaven is open, you feel helped, unahisi kusaidika. Sio kama nazungumza na mtu. Mbingu kufunguka, na sio somo langu, lakini nasikia Mungu anasema niseme hichi kitu kwa kwanza. Haleluya. Cha pili, mbingu inapokuwa imefunguka au kunapokuwa na intact communication, kunapokuwa na mawasiliano yasiyozuilika. Usisahau definition.
Haleluya. Kunakuwa na maono ya kiroho. Kunakuwa na maono ya kiroho. Ndio kipindi hicho ni rahisi sasa mtu kwanza kuona in a special way, au kuona au kufahamu mambo ambayo yalikuwa ana struggle kuyaona au kuyaelewa. Haleluya! Ni wakati mbingu imefunguka ndipo kunakuwa na maono ya kiroho. Bwana aclarify maono ya kiroho mbingu zako zinapofunguka siku ya leo. Ndipo pale ulikuwa unaishi umetembea nayo wiki nzima, unaishi umetembea nayo mwezi mzima, unaishi yani unahangaika nayo ufanyeje? Wakati mbingu inafunguka kwenye uwepo wa Mungu, ni kipindi hicho hicho malaika na Roho Mtakatifu ndipo wanaweza sasa wakaiclarify hiyo issue, ukaona maono, ukaona this is the answer, hii ndio njia, hii ndio jibu. Unaona, au kulikuwa na vitu huna uhakika, huvijui vizuri, hujavifinish, hujavimaliza vizuri. Wakati mbingu imefunguka, maono pia yanakuwa halisi. Haleluya! Asubuhi ya leo maono yako yawe halisi, mambo ambayo yanakudisturb yawe clear kwa jina la Yesu. It's only when heaven is open, ni mahali tu wakati mbingu imefunguka. Sema Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo mbingu zangu, mbingu za mbingu zifunguke kwenye system ya maisha kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Maono clear. Ndio maana ukivurugwa huko, tunakushauri mtu akivurugwa njoo ibadani. Usije ukavurugwa alafu ukakaa nyumbani, utaendelea kuvurugika. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu, unapokuwepo mahali ambapo Mungu amepaordain au madhabahu au mahali pa juu kama tulivyo.